Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
TARURA sasa wana mandate ya kwa mujibu wa ile sheria ni kwamba wao ndo watakuwa wasimamizi wakubwa wa barabara za mijini na vijijini. Hii inajumuisha pia na zile parking zake. Kwa hiyo sisi tumeona katika survey zetu za kila siku tumeona jinsi gani ambavyo parking wananchi wanapata shida katika kuzitumia. Kuna baadhi ya watu kwenye maduka wana parking za binafsi. Sasa zile parking za binafsi sisi tumesema baada ya kuwa kupata mamlaka ile mwezi wa 7 sasa, kwa sababu sasa hivi zilikuwa zinasimamiwa bado na council, kuanzia mwezi wa 7 tutahakikisha kwamba parking zile zinaweza kuwa kwa Watanzania wote, mtu yoyote raia anaweza akazitumia, sio baadhi ya watu wachache ambao wanasema mimi na parki hapa, kuna reserve parking na nini. Kwa hiyo zile tulikuwa tunafikiri kwamba tunaweza kuziondoa na kuboresha, lakini mipango yetu hasa ni kutengeneza parking za public katikati ya mji. Tutajaribu kushirikiana na wenzetu wa halmashauri tuone wenzetu wanaweza kuwa na nafasi wapi, ili watu wakitoka huko kwenye makazi yao wanakuja kufanya shughuli zao mjini, basi wao wanaweza kupaki katika sehemu specific, sio katika barabara, katikati ya barabara. Sasa hivi mtaona baadhi ya barabara zingine zimekufa, ni barabara ambazo zinatakiwa magari yapishane, lakini zinatumika kama one way. Sasa hizo tunataka tuondoe ili kuweza kupunguza misongamano katikati katika miji yetu.
Wale watu wa jiji wamechora baadhi ya michoro kwamba kila barabara kwamba kunakuwa na parking.
Kwa sasa kwa kuwa parking bado ziko zinasimamiwa na watu wa manispaa na watu wa jiji, lakini kuanzia mwezi wa 7 sasa barabara zote zitakuwa chini ya TARURA pamoja na zile road reserve, tunasema zile hifadhi za barabara. Kwa zile hifadhi za barabara zitakuwa zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha TARURA. Lakini pia hakutakuwa sasa na hizo parking za watu kupaki barabarani. Ndio maana tukawa tunafikiri kwamba tuwe na maeneo maalum ambayo watu wanaweza kuwa wakifika mjini sasa wanaweza kwenda kupaki pale. Kwa kuwa sasa sisi TARURA hatuna maeneo ya parking kama hayo, tunaweza kushirikiana na council, na council akaweza kukusanya yale mapato, sisi tukatengeneza ile miundombinu, watu wakawa wanaingia kwenye maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya parking.
Ndio. Na watu watakuwa wanalipia ama itakuwa ni bure?
Sasa kwenye yale maeneo kama kutakuwa na uendelezaji tutaona sasa inakuwaje. Lakini kwenye zile parking ambazo zipo sasa hivi baadaye tutaangalia kama kutakuwa na miongozo ambayo itatupelekea tuweze kuwa watu wanalipia kidogo, tutaona. Lakini kama kutakuwa na miongozo ambayo tunasema sasa wananchi wapaki tu bure, lakini kuwe na utaratibu ambao watu wanaweza kupaki vizuri.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.